Naam, tunaona Maimartha amempigia simu ambaye ni dada wa Dulla Makabila, anaenda kwa jina la Siwa Kikala, au sio? Sasa huyu mwanadada, kuna taarifa ambayo Maimartha ameweza kuitoboa kupitia Instagram page yake na nimeweza kuinyaka, ambapo inasemekana kwamba mwanadada huyu bwana ametolewa vitu nje, na pia inasemekana kwamba aliyekuwa mke mkubwa kwa Bwana Swaleh amerudi nyumbani. Sasa story iko hivi, naomba ukae nami mwanzo mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe. Taarifa niliyoipata ni kwamba Siwa Kikala aachika, apewa talaka tatu na mumewe, aondolewa kwenye nyumba. Ndio taarifa ambayo nimeweza kuipata, kwa maana ya kwamba huyu Siwa Kikala ambaye ni anaenda kwa jina la Amina, inasemekana kwamba ametolewa kwenye nyumba. Kumbuka alifunga ndoa recently, kipindi cha karibuni, lakini sasa mambo yameonekana kuwa magumu. Sasa alichokifanya Maimartha ni kumpigia Bwana Swaleh ambaye ndio mume wa Amina Vikoba kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika familia hiyo, lakini pia taarifa zinazomhusu Amina Vikoba kutolewa katika ile nyumba kule Kimara, je, ni za kweli ama ni za uongo? Lakini ni kwamba Bwana Swaleh alisema kwamba yuko busy, atampigia baadaye, lakini pia alimpigia simu Amina Vikoba. Amina Vikoba amezungumza mambo mengi ikiwemo kwamba mawasiliano au mahusiano yalikuwa ni hafifu sana, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kilileta shida kwa upande wake, na ndio maana akaona kama vipi aweze kuachana na huyo jamaa, ambapo inasemekana kwamba mambo yalikuwa hayaeleweki, mtu ana amani, na yeye anasema kwamba katika maisha yake hakuna kitu ambacho nakithamini kama furaha, kwa sababu furaha ni mara moja tu, na ya maisha ni mafupi mno. Kwa hiyo kila mtu inabidi aweze kuenjoy na maisha yake, au sio? Sasa kwenye caption akaandika Siwa amepewa talaka tatu. Kwa wale ambao hawafahamu talaka tatu kwa dini ya Kiislamu, ukipewa talaka tatu kama ni mwanamke ni kwamba umeachika moja kwa moja. Na taarifa nyingine inasema ameshatolewa kwenye nyumba yalikuwa mumewe huko Kimara, na huyo mumewe amemrejesha kwenye hiyo nyumba mke mkubwa aliyemfukuza. Kwa hiyo kimsingi mambo ni kwa ushahidi. Sasa watu wamezungumzaje kuhusiana na hili jambo? Mmoja kaandika una namba za kila mtu wewe. Mmoja akasema kwamba mimi nikishamwacha mtu siangalii nyuma. Ndicho alichokizungumza Amina kwamba anapomwacha mtu huwa angalii nyuma, ni mbele kwa mbele, yani hakuna kurudi nyuma. Mashine ya kuchakata, mai una namba za dunia. Sipendi watu waachane. Mwingine akasema kwamba mi tu sahi kabisa, yani kama mimi najisikia vibaya sana. Naganda hapo hapo, ila da unapiga raha na kunisaulisha stress. Uko busy nini? Jibu bwana, maisha saulika huko. Inasemekana kwamba ameshamsahau hata jamaa mwenyewe. Unajua mtu kama mlikuwa mna mapenzi shata shata, alafu mwisho wa siku yale mapenzi yakaja yakaisha, inamaanisha kabisa kwamba mtu ukiachana naye kuna wakati mwingine mpenzi wako anakuwa anakukumbuka. Lakini kwa upande wa Amina anasema kwamba ameshamsahau huyo jamaa, kwa hiyo anaendelea na mambo mengine. Mwingine kasema ila simu inaita huko naongea, Siwa anaachwaje jamani, mbona anawaangusha wenzie, atafika ndoa ya 10 tukimchekea, au sio? Kwa nini andolewe kwenye nyumba? Mama na mimi siku utanipigia walai. Huyu ni Zai. Utakuja kwenye kwa vicheko, ila eti asalamu alaykum kabisa unaenda kuhusika awe bibi, hapana. Mimi ndo Amina kabisa, napenda mnafuraha damai. Kwa hiyo Siwa kahamia Mbezi ya Kimara au Mbezi Beach. Maana yake ni kwamba ameshatoka kwenye ile nyumba. Haya, mwingine akaja hapa akaandika bora Siwa anasema ukweli hapindishi. Anasaini anazungumza tu ukweli hapindishi, ila Siwa yani sio shida zake, anavyotaka na yeye anataka. Kwani namba unatoa wapi au una faili za namba za wasanii? Mwingine akasema kwamba utasikia dada yako hapa anaongea. Akasema akakusahau namkumbuka. Mwingine akasema bi mkubwa mganga wako si muongo. Ndoa hizi aka sihitaji. Ndoa zina mambo mengi sana katika maisha ya mwanadamu, ndoa zina changamoto sana.
Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema yule dada alisema Amina umekurupuka humjui huyo mwanaume. Maanake ni kwamba alimuonya. Sometimes unaingia kwenye ngoma hujui staili yake na hujui changamoto. Sasa inasemekana kwamba alipewa onyo kabla hata hajaolewa, na kwambia hujamfahamu jamaa, siku ukimfahamu basi mambo utaweza kuachia nanga. Sasa mbona yeye karudi? Karudi kwa mashindano tu labda. Kwa hiyo mke mkubwa aliachwa akatolewa kwenye nyumba akaingizwa mke mdogo. Sasa hivi mke mdogo kaachwa karudishwa mkubwa, naye mkubwa kakubali kurudi. Ndoa hizo hapana sana, au sio? Kama Zanzibar tu wanavyofanya, panda shuka. Nimeshangaa pia ewe uvivu tu wa kufanya kazi kudadeki. Ningempata wichi dokta akatinipizia na mimi yule aliniacha huku anajisifia. Of course kuna watu wengine mtu akimwacha mwingine huwa anajisifia kabisa. Mwingine akaja hapa akasema sasa hivi Mange hayupo Instagram, mbea anayemwamini ni Maimartha Juma, nishachaga kumfuatilia. Kwa sababu inaonekana kuna wengine walikuwa wanamwamini sana Mange Kimambi kipindi cha nyuma. Mwambie hatuna pa kukimbilia, Juma Lokole kabekia kodi kodi hapa, mambo kwa ushahidi bana. Mbona sijaelewa, yani kaachika alafu mimi ndo katolewa kwenye nyumba. Anajielewa. Sio akatolewa kwenye nyumba na akarudishwa mke mwenzie. Kwa hiyo ile nyumba alikuwa anakaa mke mkubwa, akaachika, akaletwa bi mdogo akakaa, then bi mdogo akaachwa talaka tatu, pita hivi mke mkubwa then akarudi, ndio kilichokuwa kinamaanishwa. Shemeji yangu hatari, ila we bibi kwenye mbea sasa hivi una namba yani mambo kwa ushahidi. Mwingine akasema okay, anyway akaandika Mai unaongea kama hataki huku anakera. Mwingine akaandika okay, ile dada Mai hapana, nimecheka sana. Mwingine akasema kwamba kukutetea ni ngumu sana. Mwingine akaja hapa akasema eti shemeji yangu ila Mai. Kwa hiyo tunaona huyu ambaye anaenda kwa jina la Amina Vikoba ambaye ni dada wa Dulla Makabila ndiyo aliyotolewa vitu nje. Yani kutolewa kwenye nyumba. Unajua kutoka kwenye nyumba maana yake pamoja na vitu vyako, kama ni nguo, si viatu, si kabati, si nini, vyote vinasemekana kwamba vimetolewa na kila mtu anaendelea na mambo yake, au sio? Na yeye amesema kwamba huwaga angalii nyuma kwenye swala zima la mahusiano, yeye akiachwa anaangalia mbele ya safari. Kwa hiyo kama ameamua kugombana naye na maelewano ni hafifu, basi ameamua kuchukua 50 zake. Hiyo ndio habari ya mjini. Dondosha maoni yako, hakikisha na bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.